Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya mufawadhati, baada ya majadiliano ya hapa na pale, Imam Ali akimnasihi Muawiya arudi katika safu za Waislamu, arudi katika umoja wa Waislamu, arudi kuwa chini ya taa kama inavyotaka aya ya Allah subhana jalla jalalu, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa makundi mawili baina ya Waislamu iqtatalu, wamepigana, fa aslihu bainahuma, basi fanyeni sulhu baina yao. Kwa hivyo Imam Ali akataka ifanyike sulhu baina yao, lakini Muawiya hakukubali sulhu ile isipokuwa ni upanga au vita visimame baina yao. Hapo ikaja hatua ya pili, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, na ikitokea kwamba lile kundi moja limeasi limekataa sulhu, basi lipigeni lile lililoasi mpaka lirejee katika taa, lirejee katika amri ya Allah. Waislamu wakaungana na masahaba wote wakaungana, wasomi na wa kawaida wote, kwa ajili ya kumaliza hili tatizo la uasi lililotokea kwa Muawiya. Wakapigana nao mpaka ilipokaribia kuwa tayari wanashinda. Muawiya na yule aliyekuwa naye ambaye ni Amr ibn al-As wakaamua kufanya khadaa ya kunyanyua masahafu juu katika mikuki yao kwamba turejee katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu. Kitabu gani warejee? Akasema Imam Ali, kwa hakika hii ni khadaa na wamekusudia kukudanganyeni. Lakini masahaba wale wasomi wakamuunga mkono, wakasema ni khadaa na lazima tuendelee kupigana nao. Lakini wengi katika watu wa kawaida hawakukubali rai ile, wakamuacha mkono Ali bin Abi Talib. Na kwa ajili hivyo Ali akaacha hii hukumu ya wazi iliyokuwa katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu, akafata raia wengi ya kwamba turudi katika sulhu mara nyingine, baada ya kuwa Muawiya ameikataa sulhu. Hapa masahaba wasomi ambao wenye ilmu maqura wakajitenga naye, wakasema sisi hatukubali rai hii kwa sababu ni kwenda kinyume na amri ya Allah subhana jalla jalalu ambayo inatutaka tuwapige waasi mpaka warudi katika taa. Wakajitenga, wakakaa mbali na Ali ibn Abi Talib, akaendelea na hawa, na hapa umma ukawa umefika katika hali kuu tatu. Kundi la kwanza Muawiya ibn Abi Sufyan kiongozi wake na Amr ibn al-As, hawa ni waasi ambao hakuna shaka juu ya uasi wao. Kundi la pili Ali ibn Abi Talib na watu waliokataa kutekeleza amri ya Allah ya kuwapiga watu waliotoka katika taa. Na kundi la tatu wale waliotaka kusimamisha hukumu ya Allah subhana jalla jalalu, nao ni kundi la muhakima ambao ndio ahlu Naharawani. Barakallahu fikum.